Na Babylon Busy Baisa mwenyewe bwana, usiku wa leo maajabu yanazidi kuendelea kwenye Bongo Flava Honors bwana. Mshikaji kapiga show moja ya masaa mengi sana, yani mzangu uko vizuri.
Asante sana bro.
Moja kati ya kitu ambacho watu walikuwa wanakisubiri kuona ile energy yako pale stejini, kwa sababu it's been a while kwenye stage mzee wangu. Oh. Bwana, tupate shot ya kitu kwanza, kitu muhimu sana. Yes, yeah. Hiyo ametunukiwa bwana na ina jina kabisa chini hapa. Yes. Bongo Flava Samia presented.
Yeah.
Yeah. Hii heshima mzee wangu unaichukuliaje?
Hii heshima kubwa sana, nashukuru Mwenyezi Mungu na tumekuwa tukitumikia hii kazi kwa muda mrefu, miaka 20. So nawashukuru walioona hii na kunipa moyo. Hii ni kama kunipa moyo na kunipa hope kwenye kazi yangu.
Mzee wangu, wakati tunacheki show pale, kuna mtu nilikuwa naye chini pale akasema I say, hii unexpected mzee wangu, hakutegemea kuona ile energy yako kwenye stage mzee wangu. Inatokana na nini mzee?
Inatokana na kitu ambacho nakifanya, nakipenda kwa dhati. So nakifanya kwa mapenzi. Na hii ndio kitu ambacho nataka niwaambie watu ambao wanafanya hizi kazi. Ukikifanya kwa sababu fulani, ile sababu ikiwa haipo, unashindwa kukifanya vile inavyotakiwa. Lakini ukifanya kwa mapenzi yako, utakifanya kwa energy zote kama ulivyosema wewe. Yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.